Ndugu zangu, tumekusanyika hapa, 40 ya wazazi wetu ishapita. Na kama 40 ya wazazi wetu ishapita, kila mtu katika kichwa chake ana mawazo yake kuhusu hii mali. Kwa kila mtu anafikiria nini au anawaza nini. Ndio maana tumekusanyika hapa ili tujue tunafanyaje kuhusu hii mali. Kwa nasikiliza nyinyi ndugu zangu, tunafanyaje?
Mimi naona bora hii nyumba iuzwe ili tugawane pesa, kila mtu afe na chake.
Kuuza nyumba? Hapana, hilo wazo sikubaliani nalo. Hatuwezi kuuza hii nyumba.
Kwa nini Nasoro? Ache nyumba iuzwe, kwa sababu mpaka sasa hivi haina umuhimu wote ule kwetu.
Maybe hii nyumba ni zaidi ya tofali na udongo. Wazazi wetu wamepambana kujenga nyumba hii ili kuhakikisha sisi tunapata sehemu ya kujistiri. Si unanielewa? Sasa leo hii tunataka kuiuza nyumba hii. Hauoni kwamba tunaikataa historia yao? Hii nyumba hatuwezi kuuza kwa kweli.
Kaka, historia ya nyumba tunaijua na maisha yanaendelea. Unaonaje tukiuza hii nyumba, pesa tunayopata itatusaidia katika maisha yetu?
Kwa hiyo mnadhani kwamba pesa itachukua nafasi ya kumbukumbu? Mwantumu, hapa kesho na kesho kutwa umepata mtu anataka kukuoa. Fatuma kapata mtu anataka kumuoa. Lazima mtakuja hapa na sherehe itafanyika hapa. Kwa kila kitu kitaratibiwa hapa. Leo hii tumeuza nyumba, nyumba haipo. Hapa hapapo. Mnadhani kwamba hicho kila kitu kitafanyika wapi? Hatuwezi kuuza nyumba hata siku moja.
Kaka Nasoro, tunajua na tujali sana, lakini hali halisi ni tofauti. Sisi hatuwezi kuishi hapa sote.
Kwani mnambembeleza yeye amekuwa nani? Eti wewe umekuwa nani? Mpaka unasema kwamba hii nyumba iuzwe.
Yaani Medi, hapo ulipo wewe unafikiria tu kuhusu pesa na si vitu vingine. Ufikiri kabisa kwamba kuna kesho.
Kesho
hii nyumba ni hazina yetu sisi. Hatuwezi kuiuza hii nyumba.
Unasikia wewe? Mimi naamini katika maendeleo. Na si kukaa na nyumba bovu eti kwa jina la hazina. Hazina, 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 hazina kitu gani? Na pia hii ni mali yetu sote. Eh? Hauwezi kuwa na maamuzi peke yako. Tunayo haki pia. Sasa utake usitake hii nyumba inauzwa.
Sasa nisikilizeni. Kama ni upumbavu wenu huu ndio umefanya tuitishe hichi kikao, mimi sipo tayari kuungana na huu upumbavu wenu. Msimamo wangu ni huu. Hii nyumba haiwezi kuuzwa.
Yaani leo ndo nimeamini ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Hivi unaweza ukaamini lijitu lirefu kama lile linakuwa lina akili fupi? Ehe. Alafu pia kitu kingine niwaambie mwenzenu asiwadanganye. Yule ana mke wake ana maisha yake, kwa kifupi kashajipata. Au nyewe mnasemaje?
Hii nyumba inauzwa.
Eh.
Karibu shogangu.
Asante.
Za masiku kwanza.
Nzuri shogangu, leo nimeona nije. Vipi kwanza mmeo yupo?
Mmeo katoka.
Basi sasa ndio itakuwa poa. Nataka nipeleke birthday na birthday huko.
Ya nani kwanza?
Kuna udugu wangu huko ana kibirthday chake.
Shogangu, so kama siwezi kukupeleka ila mpaka mume wangu arudi. Nimwambie ndio tutoke.
Wewe tena kila kitu mume mume. Mambo mengine sio lazima mmeo ajue. Kwa sababu huko tunakwenda huko tunarudi kabla hata huyo mmeo hajarudi.
Shogangu, mume wangu namjua mwenyewe. Hachelewi kurudi. Muda wote anakiwasha. Yaani kashafika. Kwa mimi siwezi kwanza. Labda nimpigie simu nimwambie.
Wewe nawe na huyo mmeo usitake kuniambia eti kila kitu wewe mpaka umwage mume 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 atakuwa yeye bwana, tunaenda tunarudi kabla hata yeye mwenyewe hajarudi.
Ndoa hii shoga. Songo mani hapa.
Kwa hiyo ndio unipeleke au?
So kama nimekataa udugu wangu. Sinajua tena mpaka nimpigie shemeji yako au aje aniruhusu.
Kwa asipokuruhusu ndio hatuendi.
Shogangu naye.
Lakini kwenye majambo yako mimi nakupeleka.
Shogangu naelewa. Tatizo ndoa. Ndoa shogangu naogopa mimi sije nikaitwa msungu.
Sasa shoga, naona hujapanga kunipeleka. Ila umefanya tu kisingizio mume mume. Utapata jambo lako.
Shogangu ndio umekasirika.
Sasa nisikasirike kwa sababu gani?
Nimesema subiri basi nimpigie hata simu.
Ah, kwa ushoga uyoga. Mimi hata siwezi.
Mwantumu, lazima tufanye kitu. Hatuwezi kubali kirahisi hivi.
Najua. Lakini yeye ndo kaka yetu mkubwa. Tunafanyaje?
Nimefikiria. Njia pekee ni kuiuza yeye bila kujua.
Kaduli. Kuuza bila yeye kujua inawezekanaje?
Hiyo inawezekana. Nimeongea na dalali mmoja. Yeye yupo tayari kutusaidia. Ila kinachotakiwa ni kuipata hati ya nyumba.
Hati? Hati ipo kwa Nasolo.
Ndio maana nakuhitaji wewe Mwantumu. Wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kumfikia kiurahisi, na yeye anakupenda na kukuamini zaidi kuliko sisi wengine.
Sasa mimi nitafanyaje?
Wewe ukishaipata niletee mimi, nitamkabidhi dalali, kisha mchakato utafanyika haraka iwezekanavyo. Na baada ya hapo tutaweza kugawana fedha na kila mtu kuanza maisha yake. Fanya inavyowezekana, kisha hata unaipata dada yangu.
Na je, Kanasolo akijua?
Mwantumu hawezi kujua, na akijua atakuwa tayari kashachelewa, na sisi tutakuwa tushamaliza jambo letu. Fanya hivyo, hiyo ni kwa ajili ya maisha yetu Mwantumu.
Sawa, nitajitahidi, lakini ni ngumu sana.
Najua, lakini nakuamini, na ndio maana nimekuagiza kaifanye hiyo kazi.
We Medi, una nini? Mbona unajisonya asubuhi yote hii?
Kanasolo anazingua.
Ana nini tena?
Sanadai tu kwamba eti oh, nyumba haiuzwi, nyumba ya ulisi. Sijui eti historia ya familia, mambo kibao.
Nisikilize Medi nikwambie. We ni mtoto wa kiume, huwezi kushikiwa akili na kaka yako. Kama unataka mahusiano yetu yaendelee, hakikisha hiyo nyumba inauzwa. La sivyo, mahusiano yetu mimi nawe itafikia tamati. Na tukiuza hiyo nyumba, tutaenda kufanya maisha yetu mbali tofauti na hapa.
Amna Mariamu, useme hivyo. Useme hivyo. Mimi nitajitahidi yani kufanya kile ambacho nakitaka. Ile nyumba lazima itauzwa.
Mimi ndo nimeshaongea. Hakikisha hiyo nyumba inauzwa. Mume wangu. Vipi?
Sio ndugu zangu wapumbavu kabisa.
Umefanya nini tena?
Eti wanataka kuiuza ile nyumba. Na wanataka tuiuze afu tugawane. Ila mimi nimewambia tuwezi kuuza ile nyumba kwa sababu wazazi wetu wamepambana kuijenga ile nyumba. Ukoo wetu wewe una sehemu itakayodumu vizazi na vizazi. Sasa leo wanataka wapauze. Kiukweli mimi sijaungana nao na nimewapinga kwenye hilo.
Nasoro mume wangu. Pole, najua unaumia sana. Ile nyumba ina historia kubwa sana kwako pamoja na familia. Ila sasa hivi hawatatambua umuhimu wa ile nyumba. Watakuja kutambua baadaye. Kwa mume wangu usiwaze. Usijipe pressure sana, sawa?
Kwa jinsi ninavyowafahamu wale.
Wataelewa tu mume wangu.
Labda.
Punguza pressure. Ila mume wangu,
Kuna jambo ambalo linanisumbua. Toka juzi sijisikii vizuri.
Unajisikiaje?
Yaani najihisi kichefuchefu, kizunguzungu cha mara kwa mara. Sijajua nini tatizo, nadhani natakiwa niende kliniki nikafanyiwe vipimo. Unaweza ukanipeleka?
Ah, sawa. Basi haina shida, kesho tutaenda.
Asante mume wangu.
Sawa, sasa unasikia? Hapo kuna sehemu nataka kuelekea. Naomba uniandalie maji ya kuoga. Ila kabla ya maji ya kuoga, naomba uniletee maji ya kunywa.
Vipi kuhusu chakula mume wangu?
Chakula nitakuja kula nikirudi.
Sawa.
Sawa.
Ya baridi au ya moto?
Naomba unipe maji ya moto.
Bwana, ndugu yangu, ni muda mrefu tangia umefika hapa. Naona umekaa kimya tu. Kuna changamoto gani zinakusibu?
Kaka, yaani kiukweli nina changamoto kubwa sana. Kama ambavyo unafahamu, hapa kati tumepitia changamoto nyingi sana na tumepoteza wazazi wetu. Sasa leo hii ndugu zangu wameitisha kikao, na lengo la kikao chao ni kwamba wanahitaji ile nyumba tuiuze. Yaani kiukweli sikutarajia kama wanaweza kawa na mawazo kama hayo, kwa sababu nikiangalia jinsi ambavyo wazazi wetu wametuwekea mazingira ya leo na kesho, ili sisi kama familia tu tunamudu. Alafu leo hii wanakuja ndugu zangu eti wanawaza namna gani wanaweza wakajipatia pesa kwa njia yani ya kuuza nyumba ya familia. Kiukweli nimeumia sana sana.
Pole sana. Pole sana. Unajua yote haya yanatokea kwa sababu ndugu zako hawana shughuli ya kufanya. Sijui unanielewa? Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Unaweza ukatafutia ndugu zako shughuli maalum ya kufanya. Sawa? Kama vile biashara. Ukimtafutia biashara moja moja ya kufanya, at least zinaweza zikapungua hizi nia za kutaka kupata hela kwa haraka, kuuza nyumba hivyo zikapungua.
Ah, kaka, unajua sio kwamba nadharau maneno yako ambayo umeniambia, lakini nani ambaye anafanya biashara? Medi wewe mwenyewe unamjua, ni mtu wa matukio matukio, kabadilika tu hivi karibuni. Hiyo biashara anafanya saa ngapi? Hata sehemu moja hawezi kukaa kwa muda mrefu. Eh? Haya, huyo Duli. Duli ndo kabisa. Kuna kipindi mimi nilimpa mtaji akafungua biashara ya chips, hata mwezi haukuisha, biashara imekufa, hela hana na bado ana madeni. Haya, huyo Mwantumu ndo wa kuingilia huku, wa kutokea huku. Eh? Biashara anafanya saa ngapi? Huyo mwingine mdogo wetu ndo bado mwanafunzi. Haya, wewe unafikiri nani hapo ambaye atafanya biashara? Yaani unajua kuna muda yaani najuta kwa nini walikuwa ndugu zangu. Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano wa mtu kuchagua ndugu kabla hajaja duniani, I say mimi ningechagua ndugu. Wale nisingewachagua kabisa. Ndio hivyo, hakuna namna.
Sawa. Sasa kweli una changamoto. Kwa nini usingetafuta nyumbani kwenu? Si kuna ndugu? Kuna mjomba, kuna shangazi, kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo. Kwa nini usingewaambia, usingewaelezea matatizo ambayo mnakumbana nayo? Wakae kama familia, uweze kudiscuss nao, haya yote yanaweza wakayasolve yakaisha. Wale wana busara kwa sababu ni watu wazima, wakae nao wadiscuss, yanaweza yakaisha haya na kila kitu kimekaa sawa.
Ndugu yangu, yaani haya mambo ambayo unaongea mengine wewe huyajui. Unajua sisi ambavyo tumekuwa tukiishi na ndugu zetu wengine, huo mfumo ndio umefanya ni mpaka leo hii sisi tunakuwa kama tupo wenyewe. Baada ya msiba, yaani hakuna chochote ambacho kimeendelea. Hakuna ndugu yoyote ambaye amekuja akiwa karibu na sisi. Ni sisi wenyewe tu. Kwa hiyo kumekuwa kuna umbali sana wa kutoka sisi na wao. Lakini kwa jinsi ambavyo umeniambia, Naweza nikawashirikisha kweli, labda wanaweza wakabadilika, lakini acha tu ndugu yangu. Yaani napitia wakati mgumu sana. Na kitu ambacho kinaniumiza kwa moto ambao wameuwasha, sidhani kama naweza kuuzima moto ule. Hem, tuachane na hiyo mada. Ndugu yangu, kesho mimi nitamleta wife hospitali.
Okay.
Sijui nitakuta.
Ya, mimi nipo, utanikuta.
Sawa, maanake kanilalamikia kidogo, kuna mambo anajisikia vizuri. Kwa hiyo mimi naomba nikuache, ila ujue kabisa kwamba kesho mimi nitakuja.
Mimi nipo, utanikuta.
Kama mimi naomba nikuache.
Basi sawa, karibu sana.
Haya, baadaye.
Karibu.
Wiki huyo.
Karibu.
Asante.
Mpotevu huyo.
Acha leo nimeamua nije kuwatembelea.
Karibu siangu.
Asante.
Niambie.
Safi za hapa.
Nzuri.
Umepotea hata kuja kwetu kututembelea.
Wewe ndio umepotea sasa. Ha vipi niambie?
Safi kakangu, jambo.
Ndo uhai wangu.
Mmetususa jamani.
Tupo yangu.
Kaka huyo.
Mwantumu. Niambie mdogo wangu.
Misi.
Karibu sana.
Nishakaribia za hapa.
Hapa salama tu. Vipi lakini mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Nimewamisi nikasema ngoja nikawatembelee, hasa wifi yangu nimemisi.
Bora hata umekuja maanake yani alikuwa bored sana.
Nashukuru nimewakuta, yani niliwamisi kweli.
Sawa bwana, vipi lakini kuna shida yoyote?
Shida hakuna, kuna amani tu, hakuna shida yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache, maanake nyinyi wanawake tayari mshakutana hapo.
Haya basi mimi nipo. Ifi yangu mie. Ukiamua kujichimbia wewe jichimbie.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuja, lakini sasa najua tena mambo mengi.
Ifi yangu mwenyewe kazuri zuri, kakangu basi amke.
Acha basi.
Fanya basi haraka.
Naja.
Fanya haraka basi tuondoke. Sasa unasikia? Hapa si tunatoka. Tunamsindikiza kidogo hivi yako kliniki. Kwa sawa hapa nyumba tunakuachia wewe.
Sawa kaka.
Sawa, ila usitoke, sawa?
Aya, mimi nipo. Mungu ayatangulie.
Nikukute. Ole wako uondoke. Ah, bye.
Haya. Alo. Wametoka. Sawa, yani hiyo niachie mimi. Ah, basi sawa, ngoja nianze mchakato. Ah.
Alo. Duli. Nilikuwa nakwambia yani hapa nimetafuta hizo hati hapa sijaziona. Nimekuta tu makaratasi mengine.
Mwantumu. Wewe Mwantumu.
Ndiyo, nimetafuta kote kote, nimepekua sijaona.
Mwantumu.